Kwa hiyo ina maana kwamba Simba akiingiza kikosi anachezea 7 wala 8. Hii mechi ya leo wamefunga, lakini Simba hii mechi wangefunga goli 10. Sasa mimi kesho kutwa nacheza na nani huyu Songea. Sasa nawekeni hadi Songea sio moja, Songea simfungi moja wala mbili wala tatu wala nne, nampiga tano. Songea nisipompiga goli tano, hiki kichwa changu hiki kichwa ndo kinanisaidia kuona, hiki kichwa kina akili nyingi. Naomba serikali hii swala isiingilie, wachukue panga refu waniweke kwenye mti wa umeme, wakikate kichwa changu, wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige kona. William wa Simba ndo avae pensi apige kona. Na serikali yetu tukufu inayotuletea amani hapa Tanzania, tuna amani ya kutosha. Juzi nimechukua milioni 1 nikalala barabarani, asubuhi nimezikuta, yani kuna amani. Hilo swala serikali isiingilie, kama simpigi mtu goli tano. Na la mwisho, timu zote Tanzania ambayo na hasira nayo ni Nyuki. Yo, kaka, ndugu mwandishi wa habari, Nyuki ameniharibu haribu akili yangu. Nyuki amenitoa mchezoni, Nyuki kanizalilisha duniani, timu ndogo. Sasa mimi Yanga sitaki goli moja wala sitaki goli mbili. Huyu Nyuki alichofanya Horoya na Simba, mnakumbuka Horoya alifanya nini na Simba? Hizi tumemaliza, tunataka goli saba na naweka hadi, na hii hadi itekelezwe. Naweka hadi ya kupigwa roba ya mbao mpaka nife. Baba Rabiat, Nyuki nisipompiga goli saba, naomba washabiki wa Simba wataponiona, serikali isingilie swala mbele ya umma wa watu, mama yangu awepo, mwanangu Rabiat awepo, na serikali isingilie, wachukue roba, wanipige roba kabisa, ulimi utoka.
Kwa nini usiweke ahadi ambayo itakuwa ni inawezekana?
Ah, hiyo roba kwani, Ndugu mwandishi wa habari, kanuni ya mipira inaruhusiwa kuongea chochote, wanipige roba mpaka nife.
Ngumu hiyo.
Na nilikuwa naomba kabila langu la Kihaya lisingilie na mwanangu Rabi atasingilie. Kama Tabora simpigi goli